Akasema hakuambia wana wa Yakobo wamtafute bure. Kuna ile sababu kamili ambayo inafanya jambo lile likafanyike hivyo, na kwa hiyo hakuambia wakaweze kulauka bure wakamtafute pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo tutakuja tukipata kujua haya yote. Kwenu kwema, mvua imetamba hapa pale, manyunya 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 kila mahali. Tunamshukuru Maulana kwa sababu ya ubaraka huu wote. Kichwa cha ujumbe tunakipata pale. Asanteni sana kwa sababu ya jitihada zenu leo. Naona nikana kwamba tulikuwa tunangojea mpaka mmefanya mimi mwenyewe nishindwe na la kuongea. Nafanya kila kitu nikifanya nafikiria na mimi kujitumbuiza pale ama kutumbukia pale. Mmefanya kazi ya busara sana, na hata wa sasa tutoane. Hiyo ni kazi mzuri, kutoana unyoya. Asante sana. Kule naona zimesonga kusonga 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 kusonga, msongo mzuri. Wacha kwanza nikafungue lango nikaweze kutangua ama kuwatambua wawili au watatu, ili tukaweze kuwaona vile ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tukiendelea na ile wimbo ili nikaweze kufikia zile comment mahali ziko. Tuzamie wimbo kiasi alafu au kimbao kwa dakika kidogo, alafu niingie pale langoni, lakini mmefanya vizuri.
Ngai nĩ mwega na ndahana mũndũ, mawĩko make nĩ mawĩko ma tha, araiga nĩaroka gũtũtetera, tondũ nĩonete gũtangĩka gwitũ. Araiga nĩaroka gũtũtetera, tondũ nĩonete gũtangĩka gwitũ. Wũi wũi Ngai mwene kĩhoto, mũrũmbũiya ngoro iria ihinyĩrĩirio. Ũraiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Ũraiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. No ũmũthĩ tu mũranjarĩrĩra, no ũmũthĩ njeretwo njara rũhĩ, no ũmũthĩ tu mũranyuna thimo, ũcio ũgũgĩkia mũtikangũrana. No ũmũthĩ tu mũranyuna thimo, ũcio ũgũgĩkia mũtikangũrana. Wũi wũi Ngai mwene kĩhoto, mũrũmbũiya ngoro iria ihinyĩrĩirio. Ũraiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Ũraiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Ngũrutũrũra ngoro yakwa yothe, tondũ nderutũrũra nĩũkũndeithia. Ndũgũtheka na ndũkũnjarĩrĩra, ũrĩa thũ ciakwa cinjaragĩrĩra. Ndũgũtheka na ndũkũnjarĩrĩra, ũrĩa thũ ciakwa cinjaragĩrĩra. Wũi wũi Ngai mwene kĩhoto, mũrũmbũiya ngoro iria ihinyĩrĩirio. Ũraiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa.
Naam kabisa, kweli kama nilivyokutangulia, nimekwambia message ni nyingi sana, ndio nilikuwa jaribu kupekua mpaka nifikie pale juu, na ni kazi, ni kazi kabisa. Asanteni sana, poleni sana, lazima ningepanda mpaka mle juu, mle kileleni. Asante sana. Cha kushangaza tumefunguliwa lango na mmoja ambaye tumekuwa tukiuliza siku moja utajipata, anaitwa Sister Tambi. Anasema good morning, asante sana, busara kabisa, na amefuatilia na kusema Ndani ndani, tukae ndani. Asante sana. Leo ni maajabu. Kuna mwingine kutoka magharibi anasema leo, mnasemaga Sister Oyota pongezi. Hata mahali ulipo unacheka, hata wewe mwenyewe unajua ile kile umefanya. Hey, asanteni sana, asanteni sana sisters, mmetupeleka vizuri kabisa na mtakuja kujua utangulizi wenu, maana leo comment zitafuja kingo, na msitoke hapo, mchochee mpaka mfuje rekodi leo. Ukiingia mbele, make sure umechochea, umechochea mpaka comment zako ziwe leo zinasema kuliko wakati wote tusawahi kuwa mahali hapa. Kwa hiyo hey, asante sana, asante sana Sister Oyota, asante sana Sister Tambi. Alafu nasema ate kwa huruma ya Mungu tuko uhai. Asante, huyo ni Sister Tambi, asante sana. Oyo na hawaachani, hiyo ndio kufanya kazi. Sister Oyota anasema ombezi, good morning. Shukrani sana Sister Tambi, na yeye anarudi, hakuna kupeana nafasi, anasema halo halo. Alafu hapo amechukua usukani, amemchezea kidogo Sister Oyota, amecheza mara mbili. Ukiona mtu amecheza mara mbili, amekuimbia mateka kiasi. Sister Tambi unasema Brother Elijah na Sister Mtuli walale tu, lakini unawaambia wachangamke, waamuke. Sijui kana kwamba wametupata. Tunaona pale Sister Oyota umechangamka, umesema halo tu. Asante sana Sister Tambi, haupeani nafasi, unasema mzee Fredi na brother Kamau muwapi? Asante sana, mmewacharge vibaya. Hiyo ndio kulauka gwale. Mzee wetu na unasema hakuwezi enda hivyo, unasema hamjambo wana Ndereti, unaongelea kipole kabisa, kweli wanaelewa we ni mzee, lakini umejizatiti, umewapiku wote mpaka vijana wako. Vijana, ninaona mwingine kule anachungulia kule ndani. Sister Mturi, unasema umekuja ingali hauna la kusema. Good morning Sis Oyota, Sis Tambi. Nyumbani kuna wenyewe, lakini hiki cha kusangaza maajabu haya. Sister Oyota hakupatii muda hata kana kwamba umekuja kuwa na joto. Anakuambia ni siku njema Bwana ameifanya kabisa, na kujipatia jawabu nzuri. Hapo ninaona sister wetu Tambi ni kama mikono imekwamakwama, nafikiri kausingizi kale, maana Sister Mtuli amechukua usukani na kusema asante sana kwa utangulizi, na akafuatilia sapa sare pale kusema hatujambo saa Garson. Kwa hivyo pale amechukua, ukiona mtu amechukua hatua mbili tatu, amechukua mpaka ya tatu, anasema vipi Sister Tambi? Amenyamaza huyo. Sasa alikuwa ametokea lakini Sister yote anarudi pale anasema good morning to Sister Mtuli ama Sister Monique. Sister Mtuli, unazungumza vipi Oyota sister? Basi pale tunaona kuna mwingine amekunja akiwa na kasi kabisa, anasema Roxana, anasema good morning Apostle, mi hapa. Sister Nyox ndio sasa mikono imekubali kukujuka, ilikuwa imekujika kidogo, anasema Sister Monique hakuna shida. Sister Monique anasema pale hapa ni Ndereti FM nakupatia kitambulisho kamili uelewe uko wapi. Sister Oyota naye anasema niko ndani kabisa, na ndapo ana double click kweli, hapo ni kutoana kutoana, anasema pamoja sana. Kuna mwingine ametokea basi anasema mi Roxana, basi sasa tushike kazi tutoane, anasema praise God wa obezi. Sister Mtu anasema good morning Roxana, asante sana. Mzee wetu sasa wa pili ametokea pale anasema nilikuwa hapa tu kwa Kamulima. Asante sana brother mzee Kimani. Nasema praise God. Sister Yota leo haupeani nafasi. Good. Nasema mzee wetu karibu. Mzee wetu Garson. Sister Mtuli unazungumzia kuhusu mzee Garson, asante sana. Na tunaona pale Sister Yota leo sijui aliamka na mkono gani, hakupatii nafasi kuja. Asante sana Sister Yota, unapongeza mzee Fredi, unamwambia sikia huru. Sister Monique unasema ya kwa, unamuuliza ameamkaje mzee Garson. Sister Mtuli ume double click unasema mzee Fredi hujabu.
Kuna mwingine hapa anasema we uondoke, ni Sister Tambi anakwambia pumzika kidogo, umeenda sana. Anasema Isa, ingia ndani kabisa kabisa, tusonge. Asante sana Sister Mtuli, haupeani nafasi. Unasema Sister Oyota, usiku kwako ulikuwa vipi? Sister Oyota hataki kuenda mbali, anakuambia imia hapa na nakumbuka Pastor Damaris anamwambia amka, ni sasa kuamka. Ukipenda muite Roxana, anasema hapa ni kutabruka. Aha, akisema tumpatie na tumpongezi Masaya yote sifa na utukufu. Asante kwa sababu ya siku zingine. Umeandika Kimombo, nimesema Kiswahili. Sister Mtuli unasema hapa Ndereti kabisa, ama hapa nyumbani kabisa, umepita kabisa, umeelewa. Sister Tambe tunakuona umetamburuka pale ukiongea hapa ni Ndereti FM. Asante sana. Roxana Sister unazungumza kuhusu kumpongeze Sister Mtuli. Mzee Fred unasemaje? Unasema asante sana Sister Mtuli. Amekusongeza ndio sababu unaona kwamba leo hata kuniamkua bado, kwa sababu umetolewa unyoya. Sister Mtuli unazungumza, wacha nizungumze hivyo brother, mzee Kinimani unazungumza. Oyota Sister leo unasema ya kwamba ni kwako ume double click. Kwa hivyo unawakumbuka akina Julia, akina Ruth. Asante sana wote katika double click. Mzee wetu Mwaura unazungumza, Sister Tambe unazungumza, Oyota leo sijui leo mlikuwa hapa na hapa na Yesu. Asante sana. Sister Mtuli unasema unatukumbusha katika udhaifu wetu Mungu atajitukuza, tusife moyo. Asante sana. Kichwa cha ujumbe wa siku hii. Sister Monique unamkumbuka mchungaji Peter. Sister Oyota leo unasema mpaka akina Triza unawakumbuka. Leo unafanya kazi mzuri, pongezi na ukamatie hapo. Ubaya ni leo ufanye vizuri, kesho ulale. Kesho ukilala sijui nitakuogeaje. Asante sana mzee wetu Fredi, wamekutoa mpaka kumalizia. Hii ni dua kabisa, lakini tumeingia kuifanya, lakini wamekutoa leo. Hakuna kuongea mzee wetu, ukiongea kamoja wanakutoa, utakuja mara ya 10. Asante sana Sister Mturi, namkumbuka ukipenda muite Sister Purity. Asante sana. Aha. Hapa tunaona wetu wa magharibi, Sister Oyota, leo kwenu kumewaka moto. Nafikiri ukuwa umejihami kivizuri. Hapa ndipo nimeona mmoja hapa amenyemelea, anaitwa Brother Elijah. Leo hakuna kuongea. Unasema tu good morning, hauna kingine. Sister Mturi unasema unamkumbuka wako Sister Esther. Sister Tambi unasema leo uliwafungulia lango na wakufate. Unasema Mungu ni kimbilio yetu. Asanteni sana. Sister Mtuli unazungumza. Sister Tambi unazidi. Brother Elijah umeanza kutoa mikono sasa. Sister Mtuli unasema kuna. Mzee Fred unasema hapa ni kwako hapa kabisa. Sister Mtuli unasema hapana. Brother Elijah unasema mimi nimekuja. Sister Oyota unasema si mmetupata hapa. Sister Mtuli unasema mko na hamtoki, na unasema bado double click. Ukisikia nimesema hivyo ameongea komenti mbili mara moja mtariwa. Na yake kwanza ameenda mpaka triple. Anasema mnyamaze kwanza nisungumze. Unajua ya kwamba mlinitangulia. Asante sana, umeingia triple na si jambo la kawaida. Tunaweza sema double lakini triple ni mingi sana. Brother Elijah ndio unaongea pale. Sister Tambi, usikubali ufanywe hivyo na lango ni lako. Usikubali mtu aende at double. Heri double kuliko triple. Changamka, uwanja ni wako. Asante sana mzee Fred. Asante sana Sister Mtuli, asante sana Oyota sister. Asante sana Sister Mtuli. Yewe Brother Peter ndio unakuja. Unasema ya kwamba kwenu kumenyeza. Kwa hao wengine ni kiangazi tu, kwenu ndio kumenyesha. Unasema praise God. Sister Mtuli unasema ni kuenda tu. Na unasema unadapu, unasema bado tuende. Unawakumbuka twins. Na pale unakumbuka juu PK. Asante na Sister Oyota, haukubali afanye kitendo cha triple tena. Na ufanye hivyo Sister Oyota, tusikirie upande huo tafadhali.
Sister Mturi, umerudi kwa ukali mwingi sana ukisema unamtaka mchungaji Njuguna. Mzee umemwambia kuja polepole. Asante sana Sister Tambi, umetuliza hiyo yote muhemuko. Asante sana mzee Fred, unasema watulie vizuri, twende polepole taratibu. Sister Mturi tena hataki kunyamazishwa, ndiye huyu. Lakini asante sana Sister Tambi, umetuambia twende polepole. Sister Monique, umekuja tena mbaya, lakini brother kama Elijah anakuambia polepole na ame double click kwako hapo, amejaribu na ukanyimwa nafasi na Sister Tambi. Ukarudi hapo ukasema tuko ndani, ukasema kweli Sister Tambi, ehe, kwa sababu amekufanya kitendo. Mzee Fred anakuambia hapa kuna wazee, na hapa tunaona brother Elijah unasema polepole, na unafuatwa na brother Peter unasema polepole, Mediatrix unasema polepole, mzee wetu Fred unasema polepole. We, hapa hakuna kuongea mara tatu. Ukipenda muite Sister Mturi, umekuja tena, sijui kana kwamba watakupatia nafasi, maana wamesoma mikono yako. Brother Peter nakwambia pole pole. Sister Mturi anasema nimekuja na ume double click. We, unasema tita guku kumbaguo. We, umejaribu sana lakini sister wetu Mediatrix amekwambia polepole, akifuatiliwa na Sister Tambi anakwambia pole pole. Sister Tambi anasema Mungu ni mwema, lakini umemtoa vibaya sana. Sister Mturi unasema hapana, waombezi mnafanya kazi njema, asante sana. Brother Elijah anakuambia kuja polepole, akikumbuka Wakemara. Sister Mturi unasema hapana, na Skyband unayemkumbuka sijui alienda wapi, kwa muda hatunaye. Brother Elijah tunakuona, Oyota sister tunakuona, Kamau brother tunakuona, mzee wetu Mwaura tunakuona, ukipenda muite sister wetu Mediatrix tunakuona, Brother Elijah tunakuona, Sister Mturi tunakuona, Sister Mturi tena tunakuona, Brother Elijah tunakuona. Ukisikia nimesema mara mbili ni hivyo ilivyo. Mzee wetu Kimani tunakuona, Sister Mturi tunakuona, Brother Kamau tunakuona, Brother Elijah twakuona, twakupata vizuri sana. Sister Mturi tunakuona. Ukipenda Brother Elijah tunakuona, Sister Mturi tunakuona, Sister Tambi tunakuona, lakini umepitwa sana. Mzee wetu Fred uko ndani. Sister Tambi umejaribu sana. Sister wetu Mturi hauchoki. Brother Elijah hauchoki kabisa. Ng'ang'ana naye kabisa, sukumana. Brother Peter umeregea sana. Oyota sister umeregea. Sister Mturi changamka. Brother Elijah changamka kabisa. Mzee wetu umejaribu kujizatiti. Asante sana mzee wetu Mwaura, unasema wazee na wengineo tusonge mbele kabisa. Asante sana Sister Mturi, nawaambia tuko hapa na una double click. Lakini pale tunamuona Roxana sister anasema bado tutapambana, hata kana kwamba kuna tumilima. Unajua kwingine watu hawajazoelea tumilima, lakini watazoelea. Brother Kamau unazungumza na una double click na wewe umesema umejaribu sana, asante sana, ume double click leo, umetoa miguu kwa gunia kiuno, ume double click, pongezi. Asante sana sisa wetu Esther, unasema Nairobi ilikataa kufunguka, manyunyu ikatamba, kwa hiyo umelala sana kule Nairobi ya juu. Umeingia unasema good morning, lakini sisa Mtule nakwambia wewe umetupata. Wakiwa pamoja pale hawaachani na brother Elijah. Usikubali kuachwa, sikiria hapo. Sister Oyota unaachwa unakuja, lakini sikiria hapo. Mugisani sister, fuatana na wao umekuja. Brother Kamau rudi tena udouble click, lakini sasa ni kamoja sister Monica na kuondoa. Sister wetu Tambi unasema morning to you Esther. Sikiria hapo na usitoke, watoe kabisa. Wacha nisome tatu zako pamoja, jaribu tatu, fanya tatu nione kana kwamba watakukubalia. Tatu, Sister Tabi, ndiwe ulitufungulia uwanja, gonga tatu, nijue ya kwamba umefanya kitu. Yule atagonga tatu, nikienda kuitimiza nitashukuru sana. Asante sana sister wetu Mturi. Sister wetu Esther, na kuona mimi najua kwenu hakuja dhereruka vizuri. Sister Mediatrix umejaribu sana lakini jaribu. Brother Peter, umjaribu ingine hata kama ni double. Sister Mturi anasema ni kusonga.
Brother Elijah, huyo umesikana na yeye, usiniachie huyo, usiachilie, fanya hima. Sister Esther, nakuona kabisa. Sister Tambi, umejaribu sana, unajaribu lakini double hata we click. Kubali kuitimiza na double ama triple. Asante sana Sister Oyota. Asante sana Sister Mtuli, asante sana Brother Peter, asante sana Brother Elijah, asante sana Sister Mtuli, asante sana Sister Esther, asante sana Sister Tambi, asante sana. Tunashukuru sana kwa sababu ya jitihada zenu, mmefanya vizuri. Wale wenzetu wale ambao mikono yao imeregea wako chini na kule, si kuamka hawaamuki, lakini wako na kule, mumewatoa. Sister Esther tunakuona, mzee wetu Fred tunakuona, Sister Mtuli tunakuona, Brother Elijah umesikilia vizuri, isipokuwa ni masaa imefika ya kuongea. Ningetamani kukusoma soma, nimeona leo umejaribu sana. Asante sana Brother Elijah. Tunamuona Sister Mtuli, tunamuona Sister Esther, asante sana kwa kutoana hivyo unyoya. Sister Mtuli tunakuona, ukipenda muite Oyota, Sister Tabitha, Sister Mzee Mwaura, asante sana Sister Mtuli, wewe hautaki kuondoka hapo. Sister Oyota tunakuona hima, Sister Mtuli pale, mzee wetu Fred tunakuona, Sister Mtuli pale, mzee wetu Fred, Sister Mtuli pale, Sister wetu Mtuli, we umedabu eh? Sister Oyota tumekuona umedabu eh, unasema aha. Leo anyway, hapo umeangukia kabisa. Wacha nione kama nikuangukia, kama utapata kengine. Hiyo mi imeniweza. Acheni tu ile wimbo tu itaingia, wacheni tu iingie.
Ũroiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Rĩtirathaga na rĩtithũe, kĩrĩro no gĩgũkinya mũico. Ngai amũkĩra makaya makwa, ũninĩre mũcayo wa ngoro. Ngai amũkĩra makaya makwa, ũninĩre mũcayo wa ngoro. Woi woi Ngai mwene kĩhoto, mũrũmbũiya ngoro iria ihinyĩrĩirio. Ũroiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Ũroiga nĩũiguĩte ihoya rĩakwa, ona kũgirĩka kwa ngoro yakwa. Ngai nĩaroka gũtũtetera, nĩaroka gũtũrũĩrĩra, nĩaroka gũtũtirĩrĩra, nĩgetha tũikare tũrĩendaga. Nĩaroka gũtũtirĩrĩra.
Kabisa kabisa, anakuja kutusikilia, ndio tukae kama vile anavyotaka, tusikae kama vile adui anavyotaka. Kumbuka hapa kuna mawili. Mungu hataki ukae kama vile unavyotaka na hataki ukae kama vile adui anavyotaka. Mungu anataka ukae kama vile ye mwenyewe anavyotaka. Hivyo ni kumaanisha ikiwa wewe unasema mambo ya kanyumba, yeye anakuonea mambo mengine badala, mambo makubwa zaidi. Asanteni sana, sijui niseme nini upande wa comment, na tuendelee kabisa. Hata sasa hivi naona zimetamburuka. Hiyo inafanya nifurahi, nione ya kwamba unaelewa kile unaamuka kufanya. Tukiingia kwa rango ukose kufanya kitu, hiyo inaonekana ya kwamba kuna udidimifu mwingi, na hiyo haukipokelei vizuri kile kinazungumzwa. Lakini ukiwa kama vile nimekuona, unamaanisha akili zako zimefunguka na unajua tumeamuka tuweze kutumika. Kwa hivyo ikiwa uko hapo na unanipata na haucomment, please wajibikia hili, leta wazo lako kwa Mungu. Tulisema hapa tuko kwa daraja la darasa, tuweze kufanya venye ambavyo Bwana anatushauri. Kwa hivyo usione mkubwa. Asante sana kwa wazee wale ambao umechukuana kutimuana na wale ambao ni young.
Tunashukuru sana. Kwa hivyo ukiwa pale usiregee, yaani akili zako vile zinakuwa active ndivyo unatamburuka katika lile neno ama ile message inayokukujiria. Kwa hivyo utafanya vile ambavyo hiyo message itakushauri. Kwa hivyo tafadhali changamka, mazoea yatakufanya ufaulu. Asanteni sana kule kwa kimitambo, mmekuja kwa uzuri mwingi kabisa. Usisahau continue comment, usisahau kushare na kadhalika. Basi Ijumaa iliyopita, wiki jana, tuliongelewa kuhusu kizazi sahau, na tukaona sio vizuri kumsahau Mungu, maana tuliona pale kwenye kitabu cha Waamuzi lango la 13, yani Judges chapter 13, tukaona pale tangulia, tuliona wana wa Israeli wakafanya vibaya. Yani ndio sababu tunasema neno la kutuletea ukumbusho. Unajua, mtu akiwa peke yake unaweza kuta unafikiria unafanya vima, lakini haufanyi vima. Sana sana wakati tulinyima Mungu maombi ya kulauka tumsifu nayo, wakati wote tumefanya vibaya, lakini muda huu wote tumechukua nafasi hii, Bwana anafurahia nafasi hii. Asante sana teknisiani wetu, naniambia uko pole, wakati mwingine nakibizwa na wana deleti mpaka na kusahau, wananitimua. Hata wewe mwenyewe unajionea, sikupenda na kusahau na kuona, lakini wananitimua mpaka masaa ya neno inapita. Asanteni sana, mnafanya vizuri sana. Na katika hii yote nasema kwa sababu ya kuchangamka, basi tunarudi pale kwenye kitabu cha Waamuzi pale pale 13, tulisoma mstari wa kwanza na wa pili na tukaona bado Mungu ni wa huruma. Alipoona wamejiharibu, na maandiko yasema miaka 40 akawaacha. Wakati tunasema mambo ya neno, hatujui kana kwamba Mungu hutupa kisogo. Aliwaacha Waisraeli atakana kwamba Yefitha aliwalete karibu na Mungu, na tawala tatu zikafuatilia. Tawala la nne waliondolewa, na si vizuri kuondolewa na Ibilisi. Wakati Yefitha aliwalete kwa Mungu, kumbuka pale mbele tulitoana na Gideoni katika mlango wa 6, Judges chapter 6, na hapo ndipo tulitangulia, na kwa hiyo tukakuja tukaona chapter 6 nasema walikuwa wamepotea, na ukitaka kurudi hapo unaweza rudi nyuma tusome na wewe uone ni mazoea pale lango la 6 mstari wa kwanza, Waamuzi 6 mstari wa kwanza, tusonge pamoja. Kisa wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Hapo walitengwa miaka 7. Na kipindi kile cha Yefitha, cha Gideoni, walikuja tena wakapotea tena miaka kadhaa, hapo sitarudi. Wakati ambako Abimeleki aliua ndugu zake, ndugu 70, moja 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 70, akawaua ndugu zake, Mungu akawaacha. Tena baada ya hayo Mungu amekuja na Yefitha. Baada ya Yefitha hatujui sasa, kwa sababu Yefitha kuna vikosi tatu vimeongoza tangu aondoke, na unakumbuka aliwaleta karibu sana na Mungu. Basi tuone kana kwamba Mungu anachoka na kuinua. Katika udhaifu, kichwa cha ujumbe, katika udhaifu wetu Mungu atajitukuza, tusife moyo. Atakana kwamba kuna utawala ulitawala katika ukoo wetu, katika mbali zetu, katika nyumba yetu, katika familia yangu, yote atakana kwamba kumefanyika. Ikiwa kuna mtu mmoja alifanya Mungu atuache, katika ule udhaifu Mungu anakuja kujitukuza. Kwa hivyo Mungu anafanya mambo yote yawe meupe na yawe mapya. Kwa hivyo huenda ikawa kazi ikasambuliwa uka give up, ndoa ikasambuliwa uka give up, ukakuta ya kwamba mambo ya kikazi, biashara ukienda kuweka inawekwa chini kwa sababu ya mabaya yale ambayo yamefuatilia. Jipe nguvu, Bwana bado ana nafasi nyingine ya kukutendea. Kitambo niende mbali sana, turudi pale kwenye kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 2. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Kumbuka kule Mungu ametafuta njia kwa mtu ambaye hajulikani kwa njia moja au nyingine, lakini kwa chombo dhaifu, huko ndiko Mungu anataka kuja kupasulia. Basi pale 3, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke, kamwambia, tazama, wewe sasa utasa. Mungu hakosei, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Mpaka amepewa sura ya yule mtoto atakaye mzaa. Kumbuka pale yule mama alikuwa amejidharau, na katika mambo ya ombi la kujitakia alipitana nalo. Unajua kuna kitu unaomba mpaka inafikia mahali unachoka nacho. Yule mama anaitwa tasa, na malaika anakuja akijua yeye ni tasa kutoka mbinguni. Yaani wale ambao tunaonanga kama Mungu hatuoni na hatujulii, nataka hapa uelewe, kumbe hata ukilala njaa Mungu anakuwaga anaona. Kumbe hata ukikosa kazi, kumbe Mungu anakuanga anaona. Kumbe hata madeni yakija kukufurika, kumbe Mungu anakuwaga anaona. Kumbe hata ukiletewa shida kule umeoleka, kutimuliwa, kunyang'anywa mali, kumbe Mungu anakuwaga anaona. Kumbe hata ndugu zako wakikulenga, kumbe Mungu anakuwaga anaona. Mungu aliona huyu mama na aliishi kumwangalia na anajua mpaka mahali alikuwa, na malaika anamwambia ati wewe tasa, utasa, ati na hauzai. Kwa hivyo hajawahi pata mpaka mimba moja ikatoka. Kama angetoka mimba tatu nne, angemwambia na mimba zako zinatoka, lakini namwambia wewe tasa na hauzai. Ndio yule mama ajue kabisa it's a messenger kutoka mbinguni. Na Mungu anaweza kuja kupitia chochote. Mwamko huu wa mwongozo hili la neno la asubuhi inaweza kuwa ndio msaada wako umekujiria, na sababu tunaamuka tuchangamuke sisi wote. Basi yule mama alikuwa hapati mtoto, lakini kuna kile ambacho malaika alimwambia katika udhaifu wake. Wakorintho wa kwanza 8:9. Wakorintho wa kwanza 8:9. Tusome pamoja nawe. Lakini angalieni huu uweza wenu, usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Tuchunge sana wakati mtu anapoongea mambo ya kikimbuli. Wakati mtu anaongea sana sana wale watawala wamepata vya kutosa. Kupata vya kutosa ni kusema hamna mapungufu kwao, kila kitu kimeenda sababa. Wanasahau kuna wadhaifu na kuna wachochole na kuna wanyonge. Na hapa ndipo unaona wale ambao wamejiweza, na hakuna kitu kimbaya kama vile maandiko yasema, wale mifugo walio na uzito, yani wenye nguvu, wanasukuma wengine, wanaenda wanakunywa maji, alafu wanakatalia kwa hiyo maji, wanaiendea haja, yani wanaichafua. Wale walikuwa wana usemi wote kipindi cha Yefitha, wale waliachwa walikuta mali kama vikosi tatu na cha nne walitawala. Kwa hivyo mali hiyo nchi ilikaa vizuri sana. Wale waliofuata walikuja kula na kunywa tu, wakasahau lile saba, ile nchi ina watu walifanya kazi. Ni kama pale tuko hapa nchi hii, kuna wale watu walijitoa uhanga wakamwaga damu, walimwaga damu ndiposa kila mtu atakayejipata hapa nchini, mwananchi awe huru na aweze kuwa na mashamba, aweze kuwa na mali sawa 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 na familia yao. Lakini saizi wakiamka watashangaa, wakute ile damu walimwaga, ile kazi ilifanya ilitajirisa watatu wanne, watu wachache ndio walikufiwa na wao.
Nasema hivyo nikijua kile nasema. Watu wachache ndio walinufaikia pale. Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, nataka utafakari haya. Ni watu wachache wamenufaikia pale. Ni watu wachache wamenufaikia pale. Wamekuwa mabilionea, matrilionea, na ni vizuri sana kuwa na mali, lakini kutafuta njia kupitia hiyo damu. Na kwa hiyo wale ambao ni dhaifu wamezidi kufinyiliwa sana, hawana usemi. Na kwa hiyo hapa tunasikia kwamba katika kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:14. Wathesalonike wa kwanza 5:14. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Ni Wathesalonike wa kwanza 5:14. Imezungumzia ndugu, tusihujumu utaratibu. Kama ni mambo ya ibada au dua, tusihujumu utaratibu wake. Mungu anataka tuzingatie utaratibu. Utaratibu ni kufanya mambo yale ambayo yanaitanwa ama yanaitanishwa na Mungu. Tusikubali kukengeuka, kuhujumu utaratibu, maana udhaifu umetukula sana. Na andiko lasema tuwatie nguvu wale dhaifu na wale wanyonge. Mungu anajua kuna wanyonge. Mungu anajua kuna wasio na nguvu. Mungu anajua kuna wadhaifu. Kwa hiyo mahali ulipo, kaa kwa utaratibu. Mungu anajua hali yako, anajua mazito unayoyapitia, anajua masaibu unayoyapitia. Usikubali kuruhusiwa handaa yeyote. Simama imara, Mungu anakuona. Mungu hatangojea mtu akamuulize kwenu. Hautangojea mtu akiwa amesika Mungu mkono amulete kwako. Mungu mwenyewe anajua uliko. Hiyo mawazo wakati mwingine unajiwazia yaondoe ndani ya moyo wako. Unavyojiona si hivyo Mungu anavyokuona. Unavyojifikiri si hivyo Mungu anavyokufikiri. Moyo wakati mwingi hujiangalia na hujiita mikutano na kujidhalalisha sana kulingana na hali yako vile ilivyo, ukiangalia ya wengine. Wacha kutembea na hali ya wengine, tembea katika hali yako ya udhaifu. Mungu anakuona. Pitia kwa barabara yako ya unyonge wako, Mungu anakuona. Usikakubali kujifanya kwa kile ambacho hauna. Kubaliana wewe hauna na hauna, lakini unataraji. Hauna kwa sasa, lakini kwa sasa hivi utakuwa. Mke wake Manoa akajipa shughuli, akajikubali. Weka kipengele. Msaada au mnyonge ananufaika anapojikubali. Mnyonge atanufaika atakapojikubali. Mnyonge atanufaika atakapojikubali. Usivae kiatu ya mwenzio, vaa kiatu chako. Jikubali, maisha yako ni hivyo na hivyo ndivyo ulivyo. Mungu anajua, usiongee uongo. Hauna habari ya kwamba kuna wakati wa kuongea uongo, lakini si mtu umepora. Yaani unajifanya kwa kile kitu ambacho hauko kwake. Kama hauna, kaa hauna, ukisubiri Mungu akufanyie. Usijifanye una gari ati ndio mwenzako mnyamazishe na hauna. Usijifanye nyumba lako ndio usubaise mwenzio na hauna. Kaa hauna. Mungu anajua hauna, ndiye atakujia naye. Ukijifanya hautapata yako. Na kwa hiyo hapa andiko lasema yeye alikuwa hana mwana. Na nitasoma pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Tusome sura ya Samueli wa kwanza mlango wa kwanza pale 25.
Nisome pale mstari wa 5 wa 25. Tusikie vile inasema. First Samuel chapter 1 verse 25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Sijui kana kwamba hapo ni kompyuta yangu era iliandika pale First Samuel, lakini utarekebisha. Na kwa hiyo hivyo ndivyo andiko linasema. Nifanye mtwaliwa katika kitabu cha Zakaria mlango wa 8 mstari wa 6. Hiyo nimesema First Samuel chapter 1 verse 25, nitakuja kuliangalia baadaye, lakini ukiona ikiwa na twasishi kidogo usijali, kwa sababu ya ni kompyuta pale ina type zilivyo inajiwekea. Basi andiko la Zakaria mstari wa 8:6, Bwana wa majeshi asema hivi, ikiwa hii ndio neno lililo, nirudie tena, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo ngumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno ngumu mbele ya macho ya Mungu, asema Bwana wa majeshi. Hii Mungu alikuwa akikosoa watu, maana kuna mahali inafikia unaona mambo haya yote hayawezekani na hayawezekani na hayawezekani. Mungu anajizungumza akiuliza, ikiwa jambo hili machoni pa watu haliwezekani, pia na kwa Mungu tunafanya vile vile lisiweze kuwa lina muonekano. So Mungu auliza, swala lile machoni pa Mungu likose dhamana? Mungu auliza hivyo. Na kwa hivyo kwa Mungu tunajua ya kwamba mambo yote ni swala kabisa. Asante sana technician, ni First Corinthians kama vile nimesema na nimekuwa na tuasisi kabisa. Asante sana. Kwa hiyo lile nimesoma pale nyuma kidogo First Samuel 1 verse 25 kidogo kumradhi, ni First Corinthians chapter 1:25. Asante sana, ni computer error. Asante sana, unaandika unakuta imejitype kingine, na singetamani kukupotosa kwa njia moja na nyingine, kwa hivyo niwe radhi. Asante sana. Basi niendelee na hili nikaseme, wakati Mungu anapoamua kukutembelea, hahitaji mama yako, hahitaji baba yako, hahitaji rafiki yako. Yeye mwenyewe anakujua. Kujua kule Mungu alimzungumzia Yeremia, kamwambia kabla haujafanyika kiumbe, mie nilikuwa na kuelewa vizuri. Katika kitabu cha Waamuzi, turudi pale mlango wa 13 pale mstari wa 4, tusome pale. Basi sasa jihadharini, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kama vile wimbo umetushauri, hatutakaa vile tunavyotaka, hatutakaa vile watu wanavyotaka, tutakaa kama vile Mungu anavyotaka. Ni vigumu sana kuondolewa hatua moja hadi hatua nyingine ikiwa unakaa kwa matakwa yako. Weka kipengele. Kuinuliwa kwa hatua nyingine ni kufuata matakwa ya Mwenyezi. Kuinuliwa kwa hatua nyingine kutoka hiyo hatua ulio nayo sasa. Huende kawa una gari moja, unahitaji nyingine. Huende kawa unapata nyumba ya kukomboa na unalipa vizuri. Hatua hiyo nyingine ni nyumba yako. Hatua hiyo nyingine umekuwa milionea, unahitaji kuwa bilionea. Hiyo ndio hatua nazungumza. Hatua hiyo nyingine, ndoa yako ilifarakana. Hatua hiyo nyingine ni upewe ndoa safi. Hiyo ndio hatua hiyo nyingine. Na kwa hivyo elewa haya yote. Hatua hiyo ingine, umefutwa kazi kimadharau na ulikuwa unapewa kamsahara tu. Hatua hiyo ingine, utapata kazi iliyo na msahara ya kuridhisha. Hatua hiyo ingine ni kumaanisha ukafanya biashara ukawa na laki zako tatu.
Hizo laki zikachomeka. Hatua hiyo ingine upewe kazi ina zaidi ya 500,000, ndiyo hatua hiyo ingine. Lakini hiyo hatua hautaipata kwa mapenzi yako, hautatembea vile unavyotaka. Kuna masharti. Ni vizuri sana kuyaheshimu masharti ya Bwana. Weka kipengele. Tutafanikiwa tukikubaliana na masharti ya Bwana. Kumbuka Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 pale lango la kwanza, pale mstari wa kwanza. Na kwa hiyo wakati mwingine tunakosana na baraka, maana mpaka katika baraka tunataka kutembea vile tunavyotaka sisi. Kuna wimbo umepita pale ambao umesema hatutakaa vile tunataka, hatutakaa vile wanataka, tutakaa kwa mapenzi yake Mwenyezi. Na kwa hivyo pale alipewa masharti na akaambiwa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kilicho najisi, maana Mungu anachukia mambo hayo sana. Wale ambao wanahitaji ndoa, hautapata ndoa ya mlingano na mapenzi yako. Ukienda kwa ndoa sawa na mlingano wako, hiyo ndoa haitakaa. Ndio sababu Mungu anamuhimiza huyu mke wa Manoa, wewe utasa, lakini hii sasa utapata mtoto, na amemwambia kijana atakuja kujua sio Mungu kama atapata msichana. Kama atapata binti atakuja kuona si Mungu, lakini tutaona kana kwamba atakuja kupata kijana. Lakini akampatia masharti, mtoto anayekuja kwako asikupate kana kwamba unatumia kileo, unatumia kitu kilicho najisi. Usifanye jambo lolote, usinywe divai wala kileo chochote. Masharti. Wakati mwingi watu wamejipata katika vimbaraka vya mapenzi yao. Umbaraka kama huu tunazungumzia wa Freemasoni. Utajiri unakuja ukiwa na masharti yake ya kafara. Ndio sababu unaona wengi wanapojihusisha katika mali ya haraka, wanataka utajiri usio wa Mungu, maana Mungu ana masharti ya ndani. Kuna mambo Mungu anakuambia, hizo raha unazo ukome, hiyo tabia unayo ukome, hiyo yani mapito yako yabadilishe. Lakini Freemason uko huru, ni free, utajiri free, lakini mwishowe utakuja kudaiwa. Mungu anasema ubaraka wake unaenda na ratiba zake, na kwa hiyo Mungu hataki akubariki alafu uaibike. Ndio sababu anampatia mwongozo, utasa, lakini nitakubariki. Katika udhaifu wako Mungu yuko tayari kuja kujidhihirisha. Katika udhaifu wako Mungu yuko jiani akuje afanye. Katika udhaifu wako Mungu yuko langoni. Akamwambia kile kinaweza zuilia. Wakati mtu anachukua ndoa kwa mapenzi yake, tumeona wengi wameoleka kuzimu kwa sababu hakuna kugoja mwongozo wa Mungu. Wengi wamejipata kwa makazi na tumepatana na wao wakaenda kutolewa kafara, na ni kazi aliandikwa. Ni sawa na wengine wametoka hapa na kuingia ndege, bado huyo mtu harudi, ameenda akatolewa kafara kule ameenda. Yaani inakuwa mtu yule anahitaji watu wa kazi kuwatoa kafara, lakini ni kazi ulienda kufanya. Nimeona wengi wakienda kuoleka, lakini wameenda pale after miaka miwili huyo mke ametolewa kafara. Kila mahali utoanaji wa kafara umepata kazi. Na kwa hivyo Mungu akampatia tahadhari huyu mama, akamwambia kileo kisiwe katika kinywa chako, divai wachana nayo. Haya ni mambo yale ambayo humchanganya mtu, ndiposa ile baraka iingiane na usemi wa mbingu. Watu wengi wamekataa Mungu awaongoze, wamekataa Mungu awe kichwa chao. Mungu alikuwa anajua huyu mama hana mtoto, Mungu alikuwa anajua anafaana na mtoto, anahitaji mtoto, lakini kuna mambo ambayo sati amuonye. Huyu mama si kusema alikuwa tasa angepata mtoto, lakini kuna mambo angefanya haingefurahisha Mungu. Huenda ikawa umeishi maisha ya upweke, maisha ya ufukara, maisha ya umaskini, maisha ya uchochole. Umekuwa dhaifu katika mambo yote. Sikiza sauti hii ya leo hii, apatana na sauti ya leo hii, kubaliana na hii sauti ya leo hii, maana Mungu kuna kitu anataka kwako. Umbaraka utakaokujiri hautatokana na vile unavyotaka, bali vile Mungu anavyokutakia. Uwe na vitu vyako taratibu, uwe na familia yako taratibu, watoto wako wasome kitaratibu. Kumbe Mungu ana uwezo wa kusomesha watoto wako hata ukiwa wewe ni dhaifu katika mapato. Kumbe Mungu anaweza fungua marango na uweze kulisha familia yako hata kana kwamba mambo yako ni dhaifu. Katika Mungu hakuna udhaifu wowote. Yale yote yamekushinda, Mungu mwenyewe hayajamlemea. Kuna mambo ambayo yametulemea na kwa Mungu yako radhi ama yako huru atayafanya. Ningetamani kusoma. Watu hudharau kile Mungu anazungumza, na moyo wangu usingetamani ukawe wadharau, na moyo wako pia. Katika kitabu cha Hesabu, Numbers 15:31. Numbers 15:31. Kwa sababu umelidharau neno la Bwana na kuyafuja maagizo yake, mtu huyu atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Hamna kitu kibaya kama kudhalalisha lenye Bwana analolizungumza. Na tulisema neno la Bwana halipakwi mafuta. No. Mke wa Manoa hahitaji kuambiwa double baby, miracle baby. Mungu anajua yeye ni tasa. Mungu ndiye muumba na muumbua, ndiye anajua mahali hakurainisha vizuri katika mambo ya kizazi. Huyu hakuna nabii angemletea ujumbe amwambie naona mtoto mbele. Hiyo ni kazi ya Mungu. Utajiri wako Mungu atakujia naye. Ndoa yako ina Mungu. Biashara yako ina Mungu. Jamii yako ina Mungu. Hakuna litakaloharibika. Ambatana na masharti haya. Bwana akaongea na mama, akampa masharti. Masharti ya Mungu yasituremee. Ni faida sana kwa kile ambacho anatutakia. Pale 5 nikienda kuitimiza katika kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 5. Na kwa hivyo kana kwamba unataka baraka, kubaliana, ukubali, ufuate chenye Bwana anakuzungumzia. Hautahitaji kutoa chochote ndiposa upate. Huyu mama ako kwa shamba, ako katika shughuli zake, hayuko kanisani. Mungu hayuko, mama hayuko kanisani ndiposa abarikiwe. Wakati tunazungumza hapa tunasema hivi, katika imani hii ya Ukristo sio wote walio nayo, na wanakula na wanakunywa. Na ndiko nasema tusiongezee na tusitoatoe, tusifanye kama sisi ndiye Mungu tu katika dunia. Andiko nasema kusiwe na yeyote atakayejifanya Mungu. Mungu ni mmoja tu, kusiwe hata kamoja katajifanya Mungu. Sisi dini ya Ukristo, Mungu ametudharalisha kwa sababu ya kiburi cha wenzetu. Dunia nzima mtu anataka kuonekana Mungu. Andiko nasema kusiwe na Mungu mwingine isipokuwa mmoja. Dini ya Ukristo ni nzuri sana, maana niko ndani yake, lakini imekuja kuchafuliwa sana kwa maongeo ya mataifa kwa sababu ya tabia ya Wakristo. Wanatuzungumza wale ambao si wa imani hii. Kumbuka kuna wale wasio imani hii na kuna wengine hawana imani yeyote inaegemea popote, wao wamekaa hivyo kikienyeji, lakini kazi yao ni kutukasifu. Unapoona Mkristo anasema asipokubariki yeye, wewe hawezi barikiwa. Hiyo ndio shida kubwa. Asipofungua nyota yako, ati wewe utakuwa maskini mpaka Yesu arudi. Kinaitwa kiburi. Mungu anajua kila mmoja ambaye amejiubia. Na wakati mwingine tumekosa kubarikiwa maana imani yetu imeuliwa. Usikubali kuuliwa imani yako na yeyote. Mkewe Manoa alisubiri Mungu kwake. Mkewe Manoa aligoja Mungu katika imani yake. Goja Mungu utapata kazi. Goja Mungu utapata ndoa. Goja Mungu utapata wana. Mungu anajua yale yote yanakufanya uonekane dhaifu. Udhaifu wako tu ni Mungu anaujua. Hata wale wasio wa dini bado Mungu anawashughulikia. Mfano niulize, wale ambao wanaitwa pundamilia wanaabudu Mungu wapi ndiposa wapate watoto? Wanaenda kanisa wapi ndiposa wakule? Mungu anawaletea riziki. Kwa hiyo nikizungumza na nena neno lilivyo neno, si kwa sababu ya kuomba kuwafanya tule. Mtu wa kwanza alikuta chakula, lakini kuna ile mikakati Mungu anawekea mtu wake. Na ukiona Mungu akikutembelea anakupenda. Katika mstari wa 5 katika kitabu cha Judges chapter 13 mstari wa 5 inasema hivi: kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Already bila mtoto Mungu anazungumza, bila mapato Mungu anazungumza, bila utajiri Mungu anazungumza. Si lazima Mungu aongee kwa sababu umetajirika. Mungu anaongea kwa sababu wakati wake wa kuongea umekuwadia. Mungu anaongea na mtu hana mtoto na anamwambia kazi ya yule mtoto anayekuja. Ndiposa huyo mtoto akija inajulikana kazi yake. Hivyo ndivyo Mungu alikuja baada ya Yefitha kuondoka. Anakuja kwa mtoto, tumesikia ametajwa, anaitwa nani? Tutakuja kusikia majina hiyo kesho. Akamzungumzia mama alikuwa amelemewa na udhaifu wa kuchekwa na kuonewa. Tutasikia mshikamano huu wa mtoto utakuwa namna gani, lakini amemwambia ili upate, wachana na hiki, wachana na kile. Wakati mwingi tumekosa kupata, maana hatutaki Bwana atukosoe. Na kwa hivyo tukikubali Bwana atulainishe, tutafaulu kupokea tunayoyahitaji. Yeye ndiye anayetuonea. Kumbuka Ibrahimu alimuita Mungu mwenye kuona. Maana kabla hajatoa mtoto kafara, Mungu akamwambia angalia hapo mbele. Tunaabudu Mungu anayejionea hali yetu vile ilivyo. Na kwa hivyo tukubali kupata mwongozo huu wa Mungu. Tusikataane na maagano yale Mungu anaona ni mazuri, aagane nasi. Na kwa hivyo tusipopingana na Mungu tutafanikiwa. Weka kipengele. Tusipopingana na yeye tutafanikiwa. Manoa hahitaji, mkewe Manoa hahitaji kwenda mbali ndiposa afanikiwe. Mungu asamalizana naye na akamwambia ni mtoto wa kuja kulete ukombozi. Wewe kawa unaenda kubarikiwa ndiposa ufanye kazi ya Mungu vizuri. Nisikize vizuri. Mungu anaenda kufungua milango ndiposa usiwe na kiburi unapoenenda kumtumikia. Ukiweka kiburi pale, hiyo ndio ile biashara inakuwa ya milioni mingi inaisha mara moja. Mungu hahitaji katika baraka zake roho unaitwa kiburi. Mungu hataki majigambo. Mungu hataki majiono. Anataka ubarikiwe ubaki wake, uinuliwe ubaki wake. Wewe na kile atakubariki nacho, nyinyi wote ni wake.
Akamnenea maneno mazuri mkewe Manoa, mtu ambaye alisahaulika kwa sababu ya udhaifu wake, lakini akakujiwa na habari njema. Usubuhi wa leo, wewe ambaye umejipata kuwa mdhaifu katika njia zote, habari njema usubuhi ndiyo hii. Mungu anakujua kwa majina. Mungu anakujua kwa udhaifu wako. Mungu anakujua kwa uchochole wako. Anakujua katika yale yote ambayo yamekukumba. Usihangaike, Mungu anakuja maana anajua wewe ndiye ubaraka anaokupatia, huo ndio utafungulia nyumba yenu nafasi. Ubaraka anaokujia naye ndio utabadilisha community yako. Ubaraka anaokujia nao ndio utabadilisha nyumba yako. Ubaraka ule ameandalia mkewe Manoa utabadilisha nyumba yake na hata ukoo mzima, Israeli nzima. Kwako kunaweza toka kitu ukisikamana na Mungu, kinaweza changia Kenya nzima isaidike. Maono yako si ya nyumba yako tu. Maono ile Mungu anakujia nayo inaweza lainisha taifa nzima. Wewe unaweza kuwa ndio msaada ule Mungu atapitia kwako, utusaidie kusukuma Freemasons warudi kwao kule walitolewa na wale waliowaleta. Mungu anaweza kupitia wewe ubadilishe wale wote ambao wanaonekana wameremewa. Amini hili ati ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Kwa mwanadamu inaweza kuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Matumbo ilikuwa imeuliwa, matumbo ilikuwa imeuliwa. Unaweza kuta Bwana ameifufua tena, na ndio hapo ilifarakana kidogo kwa kitabu cha Samueli wa kwanza. Hana akizungumza ati Mungu ndiye alikuwa ameua tumbo la Hana. Sitarudi hapo, nitapitia kesho. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye aliua lile tumbo, maana alikuwa anataka kubariki Hana na ubaraka wa milele. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na baraka za Mungu. Wachana na mirandarando. Kuna wengi nilipata wakipewa miracle babies, lakini majini. Na ndio mnaona kwingi kumeharibika hivi. Tulisikia kisa tu hapa jirani, mtoto amejiua na ameua mama akamtupa kwa dimbwi la maji, yaani amemtupa kwa ile kisima ya maji, akaua mama na akajiua. Kwa nini? Huyu mtoto tukimwangalia, kuna wengi sana vijana wameua wazazi wao. Maana wende ikawa miracle baby walikutana nayo, huyo mwana aje atoe kwenu kafara kabisa. Unasikia sehemu mtoto ameua, mtoto ameua. Hao vijana wanapigana ngeta, hatujui walitoka wapi. Wazazi hao walikimbia tu kwa miracle baby, miracle baby. Mimi nimesimulia kadhaa vitoto vikiwa na wengine wakusema sichukuani na watoto, mwisho wa watoto wanakufa ikiwa yule mama atachangamuka, maana ulibarikiwa kupitia majini. It's a miracle baby. Msikaulize nini kinafanya kila mahali maafa. Hawa wakuzimu hawa ndio wametoa nafasi za kuombea watu, ndiposa kila mahali ufalme huu uwe ukifanya kafara. Lakini kwa sababu tunahitaji la watu, hatutaki la Mungu, basi tunapata miracle baby ile ambayo itakuja itue na iwe ndugu zako. Community yote itamaliziwa na kijana mmoja wako. Kila siku kudugana visu, bunduki ni ya kijana yako, kwa sababu tulikataana na lile ambalo ni la kutoka kwa Mwenyezi. Baraka zikitoka kwa Mwenyezi hazina majuto tena. Acheni tukaombe kwa sababu ya muda. Mtakatifu Muumba na Muumbua, hapa mbele zako tumekusongea. Umefanya la busara mkewe Manoa, maana haja yako ni kufufua msingi ndani ya Israeli. Maana uliona hata ukiwaacha ni watoto wako ni vizuri watafute urudiane nao, lakini ukatambiri kile ambacho hakijajichafua, kile ambacho bado hakijapangwa kuzaliwa, ili kizazi kile chenye kujichafua kiwe kimepitana.
Maana kitambo mtoto akue, wale wote ulisema wamefanya ukasirike, wote watakuwa hawako hai tena. Ukikasirika Mungu, wewe unahitaji Bwana Mungu wetu kupembelezwa na nyoyo zinazojua kukusihi. Na hivyo Baba, tulinyamaza kimya. Ikiwa kuna ubaya wowote tumekutenda katika taifa letu, katika community, katika maboma, katika bari, tunaomba utusamehe. Hatungetamani ubariki kizazi kitakachokuja, sisi utuache, maana tunaona vizazi umeviacha, umeingia kwa kitoto ambacho hakijapangwa kuzaliwa, ati hicho ndicho utakuja kukitumia kiokoe, maana wale walikuwa walikataa kukusikiza. Baba, tuko tayari kukusikiza kwa sababu tunakuhitaji kwa nyakati zinazokuja. Kubali Bwana kuondoa ghadhabu yeyote na ubaya wowote. Tunakuhitaji kwa sasa. Tumekaliwa sana na utawala wa Setani, tumekaliwa sana Mungu wetu na ufalme wa kuzimu. Njoo utuinulie makali, badala ya kunena ubaraka utakaokuja na hatuja kuwa naye. Baba, ututumie sisi, tumekubali kunyenyekea. Ukubali tubadilishe uso wa taifa hili, uso wa community zetu, uso wa nyumba zetu, kwa sababu wewe ni muweza. Umetuambia kwa wanadamu inakosa kuwezekana, lakini kwako inawezekana. Tumekubaliana inawezekana, na ndio sababu tuko mbele, ili Baba utuzungumzie na uturudi. Umemwambia mama asitumie hiki na kile, nasi ukituonya tutaonyeka. Baba, tutembelee usubuhi wa leo. Tembelea mtazamaji na msikizaji, mtembelee katika makazi yake, yafanye upya. Njoo na ushindi katika udhaifu wake. Ile familia iko na udhaifu wa makazi, wa ulezi, wa lishe, chakula mezani, tembea kwa hiyo familia. Umetembelea mke wake Manoa, katika udhaifu wake umekuja kujionyesha. Baba, jidhirishe kwa mtazamaji na msikizaji. Wacha kuone katika hiyo biashara imekuwa dhaifu. Wacha kuone katika hiyo ofisi mshahara haufuji mahitaji. Wacha kuone kwa safari yake. Angazia kila mmoja aliye mahali hapa na yule atafikiwa na video hii. Angazia watu wako, waondolee udhaifu. Mama tayari amepokea na umemsikiza vizuri na ukampatia masati ndio ahakiki. Na kwa hivyo Baba, tumekubaliana na neno lako, kwa wadhaifu wewe huzuru, tokelezea wadhaifu wote, ili kila mtu aweze kujihisi hata yeye mwenyewe ni mcha Mungu. Mama alikuwa hana wana na ulimkujia na kile hana. Watu wako watembelee sawa na kile mtu amepungukiwa nacho. Unaona udhaifu wa kila mmoja. Wale wanahitaji utabibu au matibabu kutokana na udhaifu wa mwili, wafanyie fefa, uwaponye katika udhaifu wa miili yao, wawe na nguvu za kutosha. Watembelee wale ambao hawajui waende wapi, hawana makazi, hawana biashara, watembelee katika udhaifu wao. Mungu wetu, tunakusubiri, tushike mkono kama vile umesika huyu mama mkono, tuangazie kama vile umemwangazia. Ukiturudi tuko tayari, ukitukemea tuko tayari. Shikamana na usubuhi wetu, tuelekeze palipo nafasi. Ni katika jina la Yesu Baba wetu mkombozi wetu tuomba na tumeamini. Tuseme sote amen. Asanteni sana kwa sababu ya numbers. Naona umefanya vizuri sana. Tumeona katika udhaifu kwa mtu ambaye amekaa akiwa mnyonge zaidi, Mungu amemtembelea. Mungu popote ana uwezo wa kutembea. Hamna kule kumejificha na kule mbali. Tutasubiri kesho tusikie Bwana analipi. Usikasahau jioni tuna mgeni wa kujisema katika Uswahili yale mapito ameyapitia. Usitoke mtamboni. Nitakapokuja pale saa 1:30 nitakuwa nimefungua lango uanze komenti zako. Nitaandika kisa uanze kuongea kuhusu kisa hicho na ombi lako kwa huyo mwathiriwa. Kwa hiyo usitoke mtamboni. Tulikuwa naye hapa akachambua mawili matatu, sasa atakuja na uhondo kamili. Kumbuka hapa ni Ndereti FM. Usisahau mie Apostle Peter Mweha. Ningekuomba kwa sababu ya heshima zako, asante sana kwa sababu ya jitihada zako katika upande wa comment na tena hata kuchukua nafasi ya kuweza kuwa pamoja na sisi hapo ulipo. Asante sana. Tunajua shughuli ni nyingi, lakini umesitiza ili unisikize. Asante sana. Ningekuomba tu hii sasa, enda kwa YouTube Peter Mweha au Apostle Peter Mweha. Ukipenda Peter Mweha au Apostle Peter Mweha, kubali kulike and subscribe. Naomba kwa upendo wako wa kujitoa. Nirudi upande wa Facebook. Main page inaitwa Hosana Hosana Family. Nimejiomba uende huko Hosana Hosana Family, huko ndiko main. Kuna zingine Peter Mweha, kuna zingine Kuitorora, kuna ingine Ndereti, sawa, lakini the main ile ambayo tunahitaji kuchochea sote, Hosana Hosana Family. Asanteni sana. Niseme nini upande wa comment? Mimi sina la kuzungumza, maana kweli mumeelewa kile ambacho tunakihitaji. Yesu kuna kile alihitaji kwa mitume, na wakati aliona wamekikamata, aliwabugia kwa heri ama aliwaambia kwa heri na akajipanga kaida zake. Na kwa hivyo wakati Mungu anaona umechukuana na kile ambacho anakihitaji, anaachilia baraka. Kwa hivyo mimi sasa sikui na uzito mwingi. Ukichukuana na hilo ni kumaanisha tunaamka tuabudu, na kuabudu ni kusema tuko pamoja, tuna walk pamoja. Kumbuka wakienda Emau, Yesu alijiunga na wao wakasonga kimoja, walikula mkate pamoja, macho yao ikafunguka, maana walitembea kimoja, wakakula mamoja. Wakati una comment inaachilia tuko pamoja. Usitoke katika upande wa comment. Hata sasa na kuachia wimbo ndiposa ni comment kama kadhaa, hata na wewe tufunge lango tukiuliza, Mungu amekujia ule mama. Yule mama kweli ni kubahatika au ni bahati mbaya ama ni Mungu mwenyewe amemtokea? Tujibizane pale, turudi pale tukaone, maana tutabarikiwa, wapende wasipende. Mi ukinipenda Apostle Peter hapa Ndereti. Asante.